Polisi mjini Nakuru wametumia vitoa machozi kutawanya mkutano wa waathiriwa mkasa wa bwawa la Solai uliokuwa ukifanyika hii leo. Waathiriwa hao wanaitaka serikali kuwalipa fidia ya kuwapoteza wapendwa wao pamoja na mali. Hata hivyo, polisi wanadai kuwa mkutano huo uliandaliwa kinyume na sheria. Ivan Sasiba, mwanahabari wetu kutoka Nakuru, ana maelezo zaidi moja kwa moja hivi sasa anaungana nasi kutoka eneo hilo la Solai. Ivan Sasiba, nafikiri.
Nimrod Tabu, ulivyosema, sasa hivi tuko katika eneo hili la Solai ambapo hali tete imetanda kwa masaa zaidi ya 4 kuanzia mwendo wa saa 3:30 pale ambapo wakazi wale waathiriwa walikuwa wanajaribu tu ile hali ya kuwa na kongamano la kukutana na wale maafisa kutoka katika tume ya ile tume ya inayopambana na maslahi ya wananchi hapa hivi tu wakijaribu kutengeneza kesi yao ili waende waelekee mahakamani ili kupata fidia, lakini hilo halikuweza kutendeka baada ya ile mkutano wao kuweza kuambulia patu. Mangu ni kwamba maafisa wa polisi wanajaribu kushika kila aliye anayepatikana katika barabara hii wakiweza tu kuhakikisha kwamba mkutano ule haujafanyika. Na moja kwa moja ninajiunga na yule anayesimamia eneo hili. Unavyosikia sao nyuma yetu ni kwamba hiyo ndio hali ilivyo kwa muda wa masaa 4 sasa. Hali wakiweza kuweka tu kuwafukuza wananchi katika njia zozote zile. Na moja kwa moja tu najiunga na yule afisa mkuu mtendaji wa shirika hili la kutetea haki za kibinadamu Bwana George Kigora Jese tu kutuelezea pengine nia yao kuu ya kuwa hapa leo ni ipi. Njoo tafadhali hapa hivi. Ukianza tu kwa kujitambulisha, naomba utuambie pengine nia yenu kuu kwa hapa leo, mkutano ambao mlikuwa mmepangia mwe nao haujaweza kuwa ni vipi?
Mimi naitwa George Kegoro, mkurugenzi wa Kenya Human Rights Commission, tume ile la kutetea haki za binadamu. Tulikuja mkutano na wananchi wa Solai tangu mkasa wa ile damu ilipovuja na kuua watu na kuharibu mali yao, tumekuwa tumewashika ndio tu kuwasaidia kudai fidia. Tumekuwa na mikutano mingi na wao hapa, na huu mkutano wa leo ulikuwa ni mmojawapo ya mikutano mingi ambayo tumeandaa. Sisi huwa tunakuja watu, maafisa wetu kwa afisi yetu wamekuwa hapa wiki mzima wakikutana na wananchi. Sasa leo tulikuwa tufanye mkutano mkubwa ambao ni wa mwisho, ndio tujitayarishe kwa mambo ambayo tunataka kuendesha kesi yao ifike mahakamani. Sasa tulipofika hapa, polisi wakasema ati huu mkutano ambao tumeandaa hauna kibali na hawatahuruhusu. Tukawaambia tumefanya mikutano mingi mingi na hatujawahi kuomba kibali, na mkutano kisheria hauhitaji kibali. Ndipo polisi wakatupa tear gas, wakaanza kusambaratisha watu na watu sasa wakaingiliwa na ile hofu, wakakuja wakafunga barabara wakitumia mawe. Sasa imekuwa ni vita kati ya wananchi na polisi tangu asubuhi.
Hebu tuambie, umesema kwamba mmekuwa mkiwa na mikutano kama hii mahali hapa mkiweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili, hasa wale waathiriwa wa mkasa huo wa Patel. Pengine ni lipi leo likawa kwamba hamwezi mkawa na mkutano ule ule ambao mlikuwa mkifanya hapo awali?
Niliongea na OCS wa Solai anaitwa Hussein, nikamuuliza ni lipi limebadilika ambapo hatuwezi kuwa na mkutano, kwa sababu tumekuwa na mikutano mingi. Hata jana watu wetu walikuwa hapa na walikuja Monday, wakakuwa na mkutano Monday, ule ni mkutano wa mmoja kwa mmoja. Sasa ulikuwa ni, leo uwe mkutano wa jumla wa kukubaliana vile tutaendelea. Sasa nikamuuliza ni nini kimebadilika, kwa sababu tangu hii maneno itokee tumekuja na tumekuwa na mikutano mingi na wananchi na hamjatuomba kibali. Leo ni nini imebadilika? Akasema hakuna mkutano utaendelea leo na hatutakutana, na yamemaliza. Na akasema sasa hiyo imekwisha, tokeni hapa.
Na nyinyi pengine hatua yenu mtakayochukua ni ipi? Nyinyi kaa tume ile ya kutetea haki za kibinadamu mkajipata kwa hali ile pia ambayo pengine kwangu naweza sema kwamba pia mnaweza kuwa mnahitaji pengine kaa ni kutetewa vipi vile, ni hatua ipi gani mtachukua baada ya hili kutendeka?
Sisi hatua tutachukua cha kisheria, tutashtaki polisi kwanza na tutaendelea na ile harakati ya kusaidia hawa wananchi. Najua hawa wananchi wameteseka sana. Maji ilikuja ikafurika, ikaua watu. Mahali wametupa tear gas ni kwa makaburi Makaburi ambayo ya watu waliokuwa wamekufa hapa, na hapo ndio tulikuwa tunakutana na hao watu. Sasa polisi wanakuja wanatupa tear gas kwa makaburi ya watu ambao wameathirika.
La mwisho kwako, hebu haraka haraka utuambie tu, pengine tumeona kwamba baadhi pia shule zilizokuwa mahali hapa ka Solai Nyakinywa, shule au ile shule ya msingi imeweza pia tear gas imeweza kuingia katika shule ile, ikamlazimu mwalimu mkuu kuwaruhusu wanafunzi ili wote watoke shuleni waondoke, ili kwa pengine kwa usalama wao. Vipi hivyo, unafikiria imekuwa sawa?
Hiyo haiwezi kuwa sawa hata kidogo. Hata kina mama ambao tumekuwa tukiongea na wao wanasema tangu huu mkasa wa maji ulipotokea watoto wao hawajakuwa sawa. Watoto ni waoga, wanaogopa mazingira yao. Na sasa kuwaletea uoga mwingine kutoka kwa mambo ya polisi, na ni mambo ambayo hayana maana, hayana msingi ya kisheria. Hiyo ni kitu ambayo sisi tunaona ni mbaya sana na tutafuatilia.
La mwisho kwako, yule aliyekuwa ametiwa mbaroni mmoja wenu aliweza kuachiliwa au bado yu korokoroni?
Walitia mmoja wetu pingu, wakasema wanachukua yeye. Sasa nikauliza mnachukua yeye wapi na mna kufanyia yeye nini? Alafu wakamwachilia, hawakuenda na yeye.
Nimrod Taabu, vile ulivyosikia, huyo ni mkurugenzi mkuu wa hii tume ya kuweza kutetea haki za binadamu akituelezea tu hali ilivyo, hali halisi katika eneo hili la Solai. Na pia sisi tumekuwa hapa tukiweza kuona mengi, hali wananchi wakiweza kutoroka, na pia kuna wakazi ambao wameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi ambao wamehakikisha kwamba